Habari za wakati huu ndugu mpendwa wangu, habari za kazi, habari za majukumu. Naamini Mungu ni mwema, uko salama. Leo nakuletea mambo ya kuzingatia kwenye mahusiano ambayo yanaongeza thamani ya mahusiano yenu au ya ndoa yenu au ya maisha yenu katika ndoa au katika mahusiano. Kuna mambo ambayo nitayataja, lakini yatakuwa unaweza ukasema ni ya kawaida sana, lakini naomba unisikilize kwa makini. Naamini kuna kitu utakipata. Kama ni mzoefu utakuwa unakumbushwa na kukumbusha, lakini kama wewe ni mgeni kabisa, hujawahi kulisikia, basi nitakuwa nakufundisha. Lakini pia hata kwa wewe mzoefu nitakuwa nakupa ushauri ya kwamba sasa uanze kufuata hivyo itakavyokuwa. Kwa vitu ambavyo vinaweza vikakuongeza thamani, cha kwanza kabisa ni heshima. Neno heshima limezoeleka sana ya kwamba heshima, kwani heshima ni kitu gani? Heshima kwa mumeo, heshima kwa mwenza wako wa kiume, wewe binti yangu, wewe mwanamke mwenzangu. Ndani ya heshima kuna vitu vingi sana. Cha kwanza, mwanaume hagombezwi. Ukimgombeza, yani unamvuruga, unamvuruga ndani ya moyo na akili yake, unamvuruga kabisa, yani anakuwa hakuelewi. Baadaye wewe unafikiri anakuelewa, kumbe hakuelewi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni hiyo, usimgombeze mme wako, usimgombeze mpenzi wako, usimwambie kama unamfundisha mtoto mdogo, bali kama una jambo lolote ambalo limekukera, limekuudhi, unataka kulifikisha kwake, basi nakuomba fanya kama unaomba ushauri kwake, na ikishindikana kabisa, umebanwa kabisa, yani domo linakukana mpaka hapa, nenda chooni, fungulia maji, gomba, sema maneno yote unayotaka kumwambia, lakini yeye hayupo. Ukimaliza funga bomba lako, nawa uso vizuri, toka. Safi kabisa, umemalizana. Lakini usimgombeze. Angalia sehemu ambayo unataka kuongea naye, kama ni maneno ambayo unataka kumwambia, ni kitu unataka kumshauri, ni kitu ambacho unataka kumuonya, kumkanya, basi tafuta muda mzuri, mahali pazuri, uangalie ni mahali gani. Wanawake wengine jamani, jamani, mabinti zangu, wengine unakuta mtu yuko mbele ya ndugu zake, mtu yuko mbele ya marafiki zake, unatoa tu maneno, maneno yanakutoka tu eh? Mwanaume anakuwa anachanganyikiwa, yani sio anachanganyikiwa kwamba anachanganyikiwa yale maneno ndio utakuwa umemfundisha au umemrekebisha. Hapana, yani utakuwa ndio umemchanganya kabisa kabisa, umemkwaruza, kwa sababu wanaume kwanza wanapenda mashindano na wakati wote wamejiwekea kushinda, na ndio maana utaangalia asilimia kubwa sana ya wanaume wanapenda mipira. Mimi timu fulani, mimi nashabikia timu fulani, mimi nashabikia timu A, mimi nashabikia timu B. Ni kwa nini? Wanapenda mashindano na wanapenda kushinda, wanapenda kushinda na wanapenda vitu vidhaifu. Kwa hiyo wewe mwanadada au mwanamke mwenzangu ambaye unatoka hapo unaanza kumwambia mwanaume wako au mume wako unamfokea fokea, anatoka pale anaenda sehemu yenye utulivu, sehemu ambayo mtu anamnyenyekea na yuko chini yake, yuko mdhaifu kwake, yeye ndo anapenda kukaa mahali hapo. Kwa hiyo make sure nyumbani kwako panakuwa ni mahali pa utulivu, sio mahali pa drama. Usitengeneze drama, usitafute makosa makosa ili kuwe na mzozo, ili kuwe na maneno. Kwanza maneno mengi hawana. Wewe mwanamke ndio una maneno mengi. Yaani hata kama una pesa nyingi, hata kama una uwezo mkubwa, una cheo kikubwa, nyumbani kwako ukifika kwa mume wako, ukifika kwa mtu ambaye unahusiana naye, mpenzi wako wa kiume, kuwa na utulivu, kuwa dhaifu. Hata kwenye vitabu vya dini vimeandika, mtii mume wako, mtii mume wako, kuwa na heshima. Kwa hiyo ndani ya heshima kuna hivyo vipengele, mpenzi wangu, naomba uvizingatie sana. Kwa umri wangu huu, mimi nimeshakutana na wanaume wengi wakilalamika, wanawake mnapiga makelele, wanawake mnawagombeza waume zenu, wanawake mnakuwa mnawadhalilisha mbele ya marafiki zao.
mbele ya wageni wengine tu, mbele ya unakuta msichana wa kazi yuko hapo, unapiga makelele, unashauti au unamgombeza au unatoa maneno yasiyofaa. Mtafutie muda, mtafutie sehemu, muende huko mkakae mkaongee, msiongee mbele ya watu kwa mume wako. Hiyo namba moja. Ukilirekebisha hilo utastawisha sana ndoa yako. La pili, usimlinganishe. Oh, jirani yetu anajenga nyumba nzuri. Oh, jirani yetu kanunua gari nzuri. Oh, mwenzio tayari kule ndani kuna furukuta, kuna waka moto, kama ulikuwa hujui. Usimlinganishe. Hata yeye akikulinganishia kwamba kuna mwanamke yule nimemwona mzuri, sijui yule dada mimi ndio alikuwa mpenzi wangu, sijui yule, wewe usimsimulie back kwamba ngoja mimi nimkomeshe. Huwezi ukajilinganisha na mwanaume ukasema ah, mimi nimemfumania sasa atanitambua na mimi ngoja na mimi nitafanya revenge. We, hauwezi ukajilinganisha, hauwezi ukajilinganisha wala huwezi ukarevenge kwa mwanaume. Yaani wewe utaanza kuitwa kahaba, wewe utaanza kuitwa malaya, wewe utaitwa maharage ya uyole, wewe utaitwa maji mara moja, yaani utapewa majina yote cha wote. Nenda tukajaribu. Yaani sasa hivi, yaani yule jamaa, lakini jamaa yeye akifanya ni yuko sharp. Yeye jamaa yani yule mtama kwa watoto, yani hivyo atapewa masifa sifa ya kijinga, lakini hataitwa majina ya ajabu kama ambayo utaitwa wewe mwanamke. Kwa hiyo usijilinganishe, usijifananishe na mwanaume mwingine na mume wako, tafadhali. La tatu, wanaume wanapenda pesa na ndio maana wanaitafuta sana, na hata kama wakwako hatafuti, wanaipenda pesa, lakini pesa hiyo wanaitoaga kwa watu ambao ni wadhaifu, ni watu ambao wanaonekana katika muonekano ambao wanaweza wakatoa hiyo pesa. Wewe kama hujajulia namna ya kumfanya mume wako atoe pesa, usianze kuanza kuombaomba pesa. Mmeanza mahusiano leo tu, unaanza kumweleza matatizo yako we, labda kama humpendi, lakini kama unampenda usianze kueleza matatizo yako ya kuombaomba pesa. Wanaume wanaipenda pesa kuliko unavyofikiri, lakini hiyo pesa inaweza ikatoka hata mara mbili hata mara tatu kabla ya wewe hujaomba, yeye akakuongezea hiyo hela. Sasa unakuta mwana mama umefunga malemba kutwa nzima, ameondoka asubuhi umefunga lemba, usiku umefunga lemba, mchana amekuja umefunga lemba. Sasa akupe hata hela ya saluni ya nini? Kwa mfano akupe hela ya saluni ya nini? Haya, umeolewa, umepewa zawadi za night dress nzuri, nzuri kweli kweli, night dress umeziweka kabatini. Wewe kutwa unalala na matisheti yameandikwa ukimwi unaua, sijui vikoba 2023, we ushindi sijui wa nini nini, sijui udhaifu sijui wa nini nini, sijui fanya nini. Matisheti hayo na madera yavae sehemu yanakohusika, sio ya kulalia. Lala uwe na mvuto, utaongeza thamani kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, Yaani sasa ndoa hiyo wewe toka umeolewa, zile night dress mi nakwambia tukianza kuja kufanya upekuzi ndani mwako ziko vile vile, ziko vile vile. Sasa hata akupe hela, hata akipita dukani hakumbuki kama wewe unavaga night dress, anazipita tu, Lakini kwa wale ambao wanajiweka sopusopu, akipita huko anakuta mtu kavaa mnajua vile vinguo vile, anaenda nazima taa, hata kama taa switch off iko kwenye kitanda, lakini unakuta anaenda kuzima kwenye inastawisha mahusiano, inastawisha ndoa yenu. Hebu tumieni zile night dress jamani, Tumewapa za nini wakati mnafunga ndoa? Tumekufungashia sanduku limejaa nguo za mashati ya kuleta mashamsham kwenye nani, lakini hutumii. Kutwa huko na madera. We punguza madera, vaa vile vitu ambavyo wanavaaga wanaosimama kule barabarani, mnanielewa? Hebu wewe unamvalia mmeo huko chumbani, kama hapo sebuleni kuna watoto, mvalie hivyo, Jishughulishe huko chumbani, yani Weka mavazi ambayo ana siku nyingine umevaa hivi, siku nyingine umevaa hivi, unamchanganya, unamstawisha na sauti nyororo. Hata kama amekosea unamwambia samahani mme wangu. Unafikiri atakwenda wapi? Haya, hilo nimelimaliza, nadhani utalirekebisha. Na kama ulikuwa ulijui, anza nenda kafukunyue. Kama huna hizo night dress, nenda kanunue. Kama huna vikaptula hivyo vya kuzimia taa, nenda kavinunue. Kuna vipajama ambavyo yani mashallah. Sijui mmenielewa. Naamini mmenielewa na mtalirekebisha hilo. La nne. Jambo la nne, mwanamke jishughulishe. Usisubiri ile hela ya mwanaume. Kila kitu unategemea kwa mwanaume. Kila kitu. Naomba hela yai, naomba hela yai, naomba hela yai. Hebu jishughulishe na we mwanamama, ili hata kikwama aweze kuomba msaada. Sijui unanielewa eh? Jishughulishe, hata kama anakupa kila kitu, ana hela, anakupa kila kitu, anakupa hela za shopping, za chakula, za kila kitu, lakini jishughulishe, fanya na wewe uwe na hela yako kibindoni eh? Hata kama anakukataza basi endelea kumbembeleza kwamba mme wangu, kuna leo na kesho, unaweza ukakwama, mimi nikakusaidia, naomba nifanye 1 2 3. Anaweza akakataa siku ya kwanza, mwambie basi uwe unaona nifanye biashara gani labda, au nifanye kitu gani eh? Yeye mwenyewe anaweza akataka kushauri, mi naona ufanye 1 2 3 ili uweze kuingiza kipato. Kuna siku atakwama, atakuomba msaada. Sasa na wewe nimekwambia hivyo kwamba jishughulishe, ukajishughulisha, akakupa na mtaji, biashara ikawa nzuri, wewe usianze kuleta kichwa kujiinua. Tafadhali nakuonya mpenzi wangu, mwanangu, mwanamke mwenzangu, usijiinue mpaka unachukua madaraka ya kwamba biashara yangu imekuwa sana, mimi natakiwa kuchukua mkopo. Unachukua mkopo bila hata kumwambia mme wako, tena unaweka dhamana nyumba ambayo mnaishi. Utastawishaje ndoa? Au hapo ndio unaua ndoa eh? Unaenda kwenye mikopo ambayo hujastadi hata kwamba nitairudishaje, ni kwa sababu tu ya tamaa zako. Oh, mimi nani anafanya biashara tu kama hii, lakini sasa hivi amefanya kitchen party sijui kubwa sana ya mtoto wake, na mimi ya mtoto wangu nitataka kufanya kitchen party kubwa sana, mimi naenda kuchukua mkopo. We mkopo unachukua pale tu biashara inapokuwa ina demand, yani inapokuwa na uhitaji kwamba yani wateja wamekuwa wengi wanahitaji hiyo bidhaa yako, na wewe kwenye stock yako au kwenye store yako kuna mzigo kidogo. Kwa hiyo unasema sasa nipate mkopo ili niweze kuchukua bidhaa nyingi niweze kuuza kwa wateja wangu. Sasa wewe unachukua mkopo kwa ajili ya tamaa zako. We mwanamama, wewe binti yangu, acha. Mwanaume ameacha kulipa ada, wiki imepita. Mimi nimeshakwambia mtoto hajalipiwa ada. Wewe umeshaanza kufanya biashara tena, una hela, umeenda kulipa. Mwanaume hajui mambo ya kusaidiana. Anajua umeshaamua kujipa hilo jukumu wewe. Usianze kulalamika. Utakapoona kipindi kingine tena halipi, si ameshajua kwamba wewe una uwezo. Nikumegee siri, wanaume hawajuagi kusaidiana mpaka akuombe kwamba mama, hapa nimekwama, naomba msaada. Kama hajakuomba litakuangukia hilo jumba bovu, litakuangukia na utaanza kulia, oh, mimi nina majukumu mengi. Nani amekupa hayo majukumu? Nani amekupa hayo majukumu kama sio umejipendekeza? Wewe unaanza kuiga, mimi watoto wa rafiki yangu wanasoma ile shule, na mimi mme wangu, mimi naona watoto tuhamishie kule. Mme wako anakuambia bwana, ile shule ni gharama, ngoja tuwabakize hapa kwanza, ile shule tusiwapeleke kwa sababu ameshapiga mahesabu hayatoshi. Ile pesa anayoipata au anayofanyia kazi haitoshi kumpeleka kwenye hiyo shule. Wewe tena kwa sababu umeshakuwa na biashara, una hela, unaanza kuforce. Mimi naona tumpeleke shule fulani. Kwani mimi kama hapo wewe huwezi kulipa, mimi si nitalipa. Utalipa mwezi wa kwanza, utalipa mwaka wa kwanza. Usianze kumwambia mwaka wa pili.
Mwenzio anakuwa bado ana kumbukumbu ya yale uliyomwambia kwamba wewe unaweza kulipa. Alafu unaanza kusema, yani nina majukumu mengi, mimi nalipa ada. Nani amekwambia wewe unalipa ada? Ulijipa mwenyewe. Mume wako ukumtaka kumsikiliza. Wanaume wako hivi. Unaweza ukawaambia leo jambo lako akalisikia, au ukamshauri akalisikia na asilifanyie kazi. Sasa wewe unataka chap chap akujibu. Anaweza sikujibu kwa wakati huo, lakini yeye amelichukua na amelizingatia. Atakapofanya ya kwake yameshindikana, ndio atachukua lile wazo lako. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, uwe na subira, uwe na uvumilivu, uwe msikivu. Usiwe na kiherehere cha kuingia tamaa, cha kujilinganisha, cha kujifananisha, cha kujichukua. Yaani wewe unajilinganisha na huyo mwenzio ambaye anasomesha watoto kule. Hujui pengine hiyo ada anasaidiwa na wazazi wake, aidha upande wa mume au upande wa mke. Hujui, kwa sababu tunaishi hapa, kuna watu wengine maisha yao wanaishi kwa kutumia mali za wazazi wao, yaani bado hawajaanza kutumia za kwao. Wanaishi kwa pesa ya wazazi wao au ya babu yao, za kwao bado hawajaanza kutumia wanazochuma sasa hivi. Wewe mwenzangu na mimi ndio hizo hizo mnazochuma, ndio hizo hizo na wazazi wanategemea, ndio hizo hizo na babu wanategemea. Alafu unataka kujilinganisha. Acha kuingia kwenye mikopo ambayo itawapelekea mnauza nyumba, mnaharibu mipango ya ndoa yenu, na mnaenda kuharibu familia. Na ninayaongea haya kustawisha ndoa ili familia iwe bora, ili watoto mnaokuwa nao wakae wasome vizuri, walelewe vizuri. Sasa mkiseparate kwa sababu mama ulichukua mkopo, nyumba imeuzwa na mume hataki hata kukuona usoni, Mmefukuzwa hapo, mmedhalilika, umemdhalilisha mume wako, atakutaka? Hiyo familia itakaa vizuri? Umeharibu familia yako, umeharibu ndoa yako kwa sababu ya tamaa zako. Kuwa msikivu, kuwa mvumilivu. Nadhani hilo umenielewa. Jambo lingine ambalo linaweza likastawisha ndoa, shukrani. Ni jambo dogo sana. Neno asante ni jambo dogo sana, lakini lina maana kubwa sana kwa mumeo. Mimi niko na mabinti hapa, sijaje upande wa pili wa wanaume. Niko na upande wa binti na wanawake wenzangu. Unaletewa kitu, husemi hata asante, unaanza kukinyambua. Leo ndio umepata hii hela ukaona uniletee hiki kitu. Umeharibu. Umeharibu, hata kuletea tena. Yaani umeshafuta kuletewa kitu hicho, au kuletewa zawadi, au kuletewa kitu kinachofanania na hicho. Wewe shukuru kwanza, tena mwambie nimekipenda, kakiangalie, kivae kama ni cha kuvaa, kama ni cha kutengeneza kitengeneze, alafu muulize, mme wangu umeniletea kitu kizuri sana, mpenzi wangu umeniletea kitu kizuri sana, unakiona kilivyonikaa? Yeye mwenyewe ndo akukosoe, hapa nilikupatia, lakini hapa naona nitarekebisha, hapa naona nitarekebisha, kwa sababu yeye ndo anayekuona. Yeye ameona hicho kitu kinakufaa wewe kwa macho yake, yeye ameona kinakupendeza au kinakufaa wewe. Tena umeshaanza kumkosoa, hujakiweka hata mwilini, hujakivaa, hujakitesti, hujakifanyia kazi, umeshaanza kutoa yale maneno. Ibilisi naye anakidaka. Kila akitaka kukununulia kitu anamkumbusha, unakumbuka ulivyoambiwa, ulivyopeleka hiki, umeshajikosesha tena. Kwa shukuru, sema asante. Sema asante. Yani ni maneno machache sana, sijui ni matano, sijui sita. Yanakugharimu nini? Shukuru tena kwa tabasamu. Mwambie yani tena msifie. Mwambie, yani wewe ndio mume wangu. Yani mimi nakupendea hapo tu. Mume wangu kumbe unanipenda. Kumbe unanikumbuka hata ulikokuwa mpaka umeninunulia hiki. Yani msifie. Kesho atakuletea kikubwa zaidi. Sasa wewe hapo umeanza kudharau. Nafikiri kesho atakuletea? Hakuletei. Kwa umeshaikikosa, wewe unaanza kulalamika, mimi mume wangu afadhali wewe unaletewaga vitu. Mimi mume wangu wala. Yaani alinileteaga zamani zile tulivyokuwa tunafungaga ndoa. Lakini sasa hivi aniletei kitu. Ni kwa sababu hukutoa maneno ya shukrani. Uso wako haukuonyesha appreciation, ulionyesha una doubt, ulionyesha una maswali.
Kwa sababu mume wako anakusoma, anaujua uso wako unapokuwa na furaha, unapokuwa na huzuni, anaujua. Kwa hiyo onyesha furaha, onyesha furaha. Hata akikuletea lollipop, inawezekana kwenye huo mfuko alioweka lollipop kavilingishia na kitu kingine cha thamani. Wewe tena, yaani umeona katika pita pita yako yote unaniletea kilollipop, unakosa na vitu vingine jamani, eh? Kwa hiyo kuwa na patience katika maisha ya ndoa, katika maisha ya kabla ya ndoa, kwenye uchumba, kuwa na uvumilivu, kuwa na neno la kusema asante, ukiwa na uso wa kuchangamka. La mwisho ambalo lingekuwa la kwanza, wengi wakati tunatafuta ndoa tunakuaga na maombi sana. Mungu naomba mume, Mungu naomba mume wa kufanana na mimi, Mungu naomba mume wa hivi na hivi na hivi na hivi, Mungu naomba. Amekupa, unaacha maombi, unaacha maombi ukidhani kwamba shetani amelala, amesinzia au hayupo kasafiri. Kwa taarifa yako, wakati huo ndio shetani anakuwa anakusogelea kila wakati, anasubiri tu kaupenyo ili aweze kuharibu ndoa yenu. Kwa hiyo naomba uwe na maombi, mwanangu unayenisikiliza, uwe na maombi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukitafuta mchumba. Zama kwenye maombi, zama kwenye maombi, zama kwenye maombi. Yaani kuwa na heshima, kuwa na kila kitu, lakini unapozama kwenye maombi na unapomheshimu mume wako, itamfanya hata yule mume ambaye alikuwa hana imani na Mungu wako ambaye unamwabudu na kumuomba kila siku kwamba hiki kiwe hivi, Mungu tunaomba amani, Mungu tunaomba upendo ndani ya nyumba utawale, Mungu tunaomba hekima kwa mume wangu na kwangu ili tuweze kuishi vizuri humu ndani, kwa sababu bila hekima humu ndani hamwezi kutoboa. Si kwa mume, si kwa mke, wote mnatakiwa hekima. Kwa hiyo mnatakiwa kuomba Mungu, na wewe mwanamke zama kwenye maombi, itamsogeza hata mume wako kwa Mungu ambaye mnamwabudu. Heshima inamsogeza mume wako kwenye kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza hiki, Mungu anaweza kile, Mungu atatupitisha hapa, Mungu atafanya hiki, na matokeo yake nyumba yenu itakuwa na ustawi na itakuwa na amani, upendo utatawala ndani ya nyumba, mtakuwa na maisha bora ambayo yatasababisha na familia kuwa bora, na watoto mlionao watakuwa bora, na hata wafanyakazi ambao mnao pale nyumbani watakuwa bora, watakuwa wataenda kwenye nyumba zao na wenyewe wataolewa, wataoa wakiwa na malezi bora kutoka kwenye familia yenu. Ndio maana huwa nakazana sana kwenye mahusiano kwamba nyinyi mkikaa vizuri, nyinyi wenye mahusiano, wenye ndoa, mkikaa vizuri na watoto wenu watakuwa vizuri, na wao watakuwa wake bora, na wao watakuwa waume bora. Lakini mkilikoroga na watoto hasa hawa wa Gen Z wanajifunza kutokana na matendo, sio maneno. Matendo, action mnazozifanya mle ndani, wanaziona, wanazijua. Kwa hiyo msije mkafikiri ni watoto. Tena wengine wanasemaga hivi ni vitoto tu, sijui ana mwaka mmoja, ana miaka miwili, ana miaka mitatu, miaka minne, anasoma kila kitu. Mtoto anajua kwamba hapa baba kati ya ex kanuna, mama kanuna, kamnunia baba, wanajua. Kwa hiyo nawaomba, ishini kwa upendo, ishini kwa kuaminiana na mweke Mungu mbele. Fanyeni ibada, fanyeni maombi mbele ya watoto wenu na mbele ya watu wote wanaowazunguka, na Mungu atawasaidia, na ndoa zitastawi na familia zitastawi, mtakuwa na maisha bora katika maisha yenu. Mungu awasaidie, nawapenda sana. Naomba niishie hapa, wakati mwingine, na naomba usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment, usiache kunitafuta. Namba zangu ziko hapo kwa ushauri, naweza nikakusaidia unapokuwa. Bye bye, wakati.